Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili, umeendelea kututunza, umeendelea kutukirimia neema tena ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia. Hii ni neema ya kipekee kabisa ambayo tunaendelea kuona wema wako Baba katika maisha yetu ya kila siku. Umetutegemeza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, umetufadhili kwa nguvu zako, umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo kwa upendo wako Baba. Na mimi ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba yamekuwa juu yetu. Ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya ulinzi wako wa kimbingu ambao umekuwa juu yetu usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Asante kwa neema yako ya wokovu, asante kwa neema ya nguvu yako, asante kwa pumzi yako ya uhai, asante kwa kila kitu kwa jinsi ambavyo Baba imekupendeza kutufanya kuwa hivi tulivyo katika jina la Yesu. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa neema hii tena ambayo umetupa tena nafasi twende tukasikie neno lako la kinabii. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante, na ninaomba Roho Mtakatifu sasa ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ni mshukuru Mungu mkuu kwa namna ambavyo ameendelea kutusaidia katika sehemu ya mfululizo wa somo hili, namna ya kukuza imani zetu katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Niliweka msingi nikasema tunaishi kwenye nyakati ambazo kwa kweli tunahitaji sana neema ya Mungu ya kutusaidia. Tunaishi kwenye nyakati ambazo kama kanisa tunapita kwenye changamoto mbalimbali ambazo kwa hakika tunahitaji neema ya Mungu ya kutuvusha. Tunaishi kwenye nyakati ambazo zimejawa na changamoto nyingi sana za kisiasa, za kiuchumi. Kile ambacho Bwana Yesu anakitabiri katika Mathayo sura ya 24 kwa habari ya dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili, unaweza ukaziona kwenye mazingira tofauti tofauti. Mathalani, ukijaribu kuangalia namna ambavyo mataifa yanapita kwenye mazingira ya vita, matetemeko, kuporomoka kwa kiuchumi na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo Kristo alivitabiri na vinaendelea kuonekana, na huu ukawa ni wito kwetu muhimu sana kama kanisa kuweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Wale ambao bado hawajaokoka, na nafikiri huu ni wito mzuri kwao, watambue ya kwamba haya ni majina mazuri ya wao kuinua macho yao kumtazama tena Bwana aliyeukomboa ulimwengu. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza namna ya kuweza kukuza imani zetu katika nyakati hizi, na kwa kweli nilisema kuna sababu tano ambazo tutajifunza kwa nini ni muhimu imani zetu zikue, kabla hatujaenda kujifunza jinsi ya kukuza imani zetu katika nyakati hizi za siku za mwisho. Nafikiri tutajifunza hili kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo itatusaidia. Na jana nilizungumza sababu mojawapo kwa nini ni muhimu sisi imani zetu zikakua. Tulijifunza sababu mojawapo ni kwamba tutaishi maisha magumu sana kwenye dunia hii tusipokuwa na imani. Tutaishi maisha magumu sana. Lakini leo acha nigusie pointi ya pili Kabla hatujaenda kuingia katika maombi, kwa sababu leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo na mimi ninatamani upate dakika za kutosha za kutembea pamoja katika maombi. Tusikomee tu kujifunza neno la Mungu, lakini kwa sehemu tupate nafasi pia ya kwenda kuomba pamoja. Jana nilijifunza na wewe sababu mojawapo kwa nini ni muhimu imani zetu zikue, na nikasema kwamba ni muhimu imani zetu zikakua kwa sababu tusipofanya hivyo tutaishi kwa tabu sana. Acha niingie katika pointi ya pili leo. Kwa nini ni muhimu imani zetu zikakua katika nyakati hizi zetu za siku za mwisho? Sababu ya pili ni hii. Utafuata uelekeo mpya. Utafuata uelekeo mpya. Neno zuri la kusapoti neno hili ni Zaburi ya 46. Nadhani tunaweza tukajifunza mistari kadhaa. Kuanzia mstari wa kwanza anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake Mungu aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausikia asubuhi na mapema. Mpendwa mwana wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema, tunaishi kwenye nyakati ambazo zina changamoto kubwa sana. Huyu mtunga Zaburi ya 46 anajaribu kueleza kwa ufupi namna ambavyo sisi ni muhimu tukategemea msaada kutoka mbinguni. Anasema Mungu atakuwa ni kimbilio kwetu, tena na nguvu, na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Huyu mtunga Zaburi anakiri kwamba tunaweza tukapita kwenye nyakati za mateso. Anakiri kwamba tunaweza tukapita kwenye nyakati za shida. Anakiri kwamba tunaweza tukapita katika nyakati za vurugu. Anatumia lugha ya alama. Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Anatumia lugha ya kiroho kuzungumza namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na mambo magumu kwenye maisha yetu. Tunaweza tukakabiliana na mambo ambayo yanaweza yakawa ni mazito sana kwenye maisha yetu. Anatumia lugha ya alama, anasema maji yake yajapovuma na kuumuka. Yaani anatumia lugha ya alama kwamba tutakapokuwa tunapita kwenye mateso na dhiki na majaribu ya kila aina na upinzani wa kila aina, anasema kwa kuwa Mungu yu katikati yetu hatutatetemeshwa. Nafikiri unaweza ukakubaliana na mimi mpendwa mwana wa Mungu, kuna mazingira tunaweza tukapita kwenye challenge, tukapita kwenye changamoto, changamoto hizo zikatutetemesha, changamoto hizo zikatutetemesha. Lakini ashukuriwe Mungu. Mtunga Zaburi huyu anasema Mungu atatusaidia asubuhi, Mungu atatusikia usiku. Anasema atatusikia Mungu kwa sababu yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo yuko pamoja nasi. Ni ngome yetu. Yeye yuko tayari kwenda kutuhudumia, yuko tayari kwenda kutusikia asubuhi na mapema, yuko tayari kwenda kutusikia na tuletee msaada kutoka mbinguni. Mtunga Zaburi mmoja akasema, ninapoitazama milima, anapoiangalia Yerusalemu, anasema msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Anasema kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo ambavyo anasema Bwana huwazunguka watu wake wapendao. Unielewe vizuri mpendwa mwana wa Mungu, katika haya yote ambayo tunaweza tukayapitia kwenye uso wa dunia, katika yote tutakayopitia, kama tukiwa na imani katika Kristo, itatutia moyo kusonga mbele katika uelekeo mpya. Ukiwa na imani katika Kristo Yesu, itakusaidia wewe kusonga mbele tena ukiwa na uelekeo mpya kabisa, uelekeo thabiti, uelekeo imara, Unapopita kwenye changamoto, ndio inakusaidia wewe kuwa na misuli ya kiimani, ndio inakusaidia wewe kuwa na nguvu za rohoni, ndio inakusaidia wewe kushinda utakapoweza kubeba jambo hili kwa imani. Tukitembea kwa imani, Mungu anaweza akatujibu, akainua imani zetu na ikatusaidia sisi kutiwa moyo na kusonga mbele. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo nadhani ni muhimu sana tukalibeba, lakini pointi yangu ya mwisho ambayo ningependa kumalizia kwa leo, halafu twende tukaingia katika maombi ni hii: kwa nini ni muhimu sisi tukaongezewa imani, imani zetu zikawa imara, zikawa thabiti. Pointi yetu ya tatu ni hii kwamba hofu ipo, hofu ipo. Tunaishi katika dunia ambayo imejawa na hofu, kama ambavyo nimekuwa nikizungumza kwa mara kadhaa kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo imejawa na hofu sana. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari ule wa 5, mwandishi huyo anaandika maandiko haya akisema hivi: kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote, palikuwa na vita ndani, hofu. Huyu ni Paulo anaandika hili. Huyu ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anaandika jambo hili kwamba walipofika Makedonia, miili yao haikupata nafuu, miili yao haikusikia kurelax, walipata shida kote kote, palikuwa na vita nje, halafu wakawa wanasikia hofu ndani, wakawa wanasikia hofu, wakawa wanajiona mbona tunaingia kwenye mazingira magumu, wakawa wanajiona mbona haya ni mazingira magumu sana. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 12 anasema, lakini sisi tukipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Anajaribu kuzungumza hivi. Mpendwa mwana wa Mungu, imani thabiti ni muhimu kwa ajili ya kupambana na roho ya hofu. Tusipokuwa na imani thabiti, jambo lolote litakalotukuta lazima tutajawa na hofu. Tutajawa na hofu katika mazingira mengi sana. Ndio maana unaweza ukakuta wafanyabiashara wamejawa na hofu ya kuferi kwenye biashara zao, wamejawa na hofu za kuferi. Wanajiona wakianzisha biashara hii, wakikuza biashara hii, wanajiona kwamba wataferi, wanajiona kwamba hawezi wakafanikiwa, wanajiona kwamba hawezi kupiga hatua, wanajiona kwamba hawezi kupiga hatua kwa namna yote ile. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu, imani thabiti ni muhimu kwa ajili ya kupambana na hofu za namna hii. Tuna hofu nyingi, tuna hofu za kukataliwa, tuna hofu za kuingia kwenye ndoa. Binti moja alinipa ushuhuda huu, alinipa ushuhuda ambao alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo mama yake mzazi na baba yake mzazi wameishi maisha mabaya yasiyompendeza Mungu. Na wakati ananieleza hivyo ni miaka mingi, nadhani karibu 10 na kitu, baba na mama yake hawaishi pamoja, waliisha kuachana. Lakini akajaribu kunipa ushuhuda wa namna ambavyo pia kaka zake, dada zake wameingia kwenye shida kadha wa kadha kwa sababu ya mahusiano. Kaka zake, dada zake hawajaweza kukaa kwenye ndoa, hawajaweza kudumu katika ndoa. Na yeye sasa yalikuwa ni majira ambayo Mungu alimpa neema ya kwenda kujoin chuo kikuu. Kwa hiyo akawa ananiomba ushauri, akawa ananiomba nimwombee, ananieleza hofu alizokuwa nazo, kwa sababu akijaribu kuangalia kaka zake, akiangalia dada zake, kaka zake hawajaweza kuoa katika utaratibu wa kawaida, wameweza kuvuta tu watu na kuanza kuishi nao, na maisha yao sio mazuri, maisha ya vurugu, sio maisha ya amani, sio maisha ya upendo. Lakini akiangalia dada zake na wenyewe ni vivyo hivyo, hawajaweza kuolewa. Leo anazaa na mwanaume huyu, kesho anazaa na mwanaume huyu, dada zake wote, na yeye anajiona kama sehemu ya mtoto wa mwisho kabisa. Anasema ninasikia hofu, ninaenda chuoni lakini ndani yangu kumejawa na hofu. Ninajaribu kuyaangalia mazingira ya shule, ninaona na mimi ninaweza nikatumbukia humo humo. Unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, jinsi ambavyo hofu mbalimbali zimetuzingira kwenye maisha yetu. Kuna watu wana hofu, wanaogopa hata kuingia kwenye huduma kwa sababu wanaona huduma ni kazi ngumu, wanaona huduma ni jambo ambalo ni gumu sana kulifanya, kwa sababu ukiangalia nyakati zetu hizi za siku za mwisho ambazo tunaishi kwa changamoto kubwa sana katika kizazi hiki, Unaona mtu anakuwa na hofu, anakuwa na hofu, anajiuliza, hapa nitatoboaje? Hapa nitaingiaje? Hapa nitatokaje? Hapa mimi nitawezaje kusimama? Ninaanzeje huduma? Ninaanzeje kusimama katika huduma? Sina vyombo, sina fedha, sina nguvu, mimi sio mtu maarufu, siwezi kuingia kwenye redio, siwezi kuingia kwenye TV, siwezi kuingia kwenye mitandao, sina ujuzi huu na ule. Yani anakuwa na hofu nyingi ambazo zinakuwa zinamzunguka. Kwa hiyo kuna hofu nyingi ambazo zina wakabili watoto wa Mungu katika maisha yao. Imani thabiti ni muhimu sana ili tuweze kupambana na hofu mbalimbali katika maisha. Nimekuwa nikisema kila wakati tangu tuanze somo hili, unaweza ukakubaliana na mimi. Tunaishi kwenye nyakati ambazo kuna mabadiliko makubwa sana ya uoto wa asili. Kuna mabadiliko makubwa sana katika mazingira haya. Watu wenye imani ndio watu pekee ambao wanaweza kukabiliana na hofu ambazo ziko katika mabadiliko haya ya hali ya hewa. Ni watu wenye imani pekee, watu thabiti katika imani ndio wanaoweza kulisaidia jambo hili. Lakini ndio maana kwenye Biblia neno usiogope limeandikwa zaidi ya mara 365. Maana yake ni nini? Kila asubuhi tunapoamka, kila asubuhi tunapoenda kutembea na Bwana, Mungu anatuambia usiogope. Yaani tunapoenda kuamka, ndani yake Mungu anajua kwamba tunaenda kukabiliana na kila aina ya changamoto kwenye maisha yetu. Anajua kwamba tunaenda kukabiliana na shida na matatizo mengi tu katika maisha yetu. Kwa hiyo anatuona namna ambavyo tunahitaji neema ya Mungu ya kutusaidia kusimama. Anatuona namna ambavyo tunahitaji neema ya Mungu ya kutuwezesha kuwa na nguvu mpya katika nyakati hizi. Anatuambia usiogope, kwa sababu anajua Ijumaa ya leo ziko changamoto ambazo unaenda kukutana nazo. Anajua Ijumaa ya leo kuna mambo magumu ambayo unaenda kukutana nayo. Ndio maana ni muhimu ukamtafuta Bwana aweze kuimarisha imani yako, aweze kutembea na wewe, aweze kukuinua, aweze kukusaidia. Ndio maana tuna kila sababu ya kuomba ombi ambalo wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo waliomba mbele za Bwana, wakamwambia Bwana, tuongeze imani. Ndivyo ambavyo na sisi pia katika nyakati hizi ngumu sana tunahitaji kumwambia Bwana tuongeze imani. Tunahitaji kumwambia Mungu aliye hai tuongeze imani. Tunahitaji kumwambia huyu Mungu mkuu, na yeye yuko tayari kwenda kutusaidia kwa namna ya kipekee. Mpendwa mwana Mungu, nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo. Hili likawe ni sehemu ya ombi letu, tukaombe, kwa sababu wewe mwenyewe unajua leo hii, hata unaposikiliza kipindi hiki, hata unaposikiliza unabii huu, ndani yako unakiri kabisa kwamba ziko hofu zinakuzingira. Kuna hofu zinakuzunguka mpendwa wangu. Ziko hofu mbalimbali ambazo zinakuzunguka. Kuna hofu ambazo zimekuzinga kwa wingi kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Ninataka hofu hizi tukazibebe mbele za Mungu leo katika siku nzuri ya Ijumaa leo kwenye maombi yetu. Ninataka tukazibebe mbele za Mungu. Tunahitaji kuona neema ya Mungu ya kutusaidia katikati yetu Ijumaa leo na katika majira haya na nyakati zetu za siku za mwisho. Kwa hiyo ninataka uelewe jambo hili kwamba ukiwa na imani itakusaidia kukupa uelekeo mpya. Itakusaidia kupata uelekeo mpya. Ukiwa na imani inaweza ikakusaidia kukabiliana na hofu mbalimbali kwenye maisha yako ya kila siku. Mtume Paulo sura ya pili kwa mtumishi wa Mungu Mtume Timotheo sura ya pili mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 sema, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Huyo ndio Mungu. Mungu hakutupa roho ya uoga. Mungu wetu hajatupa roho ya uoga. Mungu wetu ametupa Roho Mtakatifu, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye upendo, yeye aliaye Baba ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu anafanya hivyo, mpendo mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni ombi langu Ijumaa leo tukalibebe ombi hili, tukamwambia Bwana tuongezee imani, tuongezee upendo wako Bwana kwa namna ya kipekee, tuongeze Mungu wetu, tukaweze kukutumikia wewe kwa uaminifu katika maisha yetu. Nadhani hili ni ombi muhimu sana ambalo tunapaswa kulibeba, mpendo mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Na mimi ningependa kwenda kukuongoza katika maombi maalum kwa dakika kadhaa. Twende tukamlingane Mungu aliye hai, twende tukamlingane Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa leo. Hebu sema, e Bwana Yesu, Ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe kwa sababu ya moyo wa kutokuamini. Nisamehe kwa sababu ya roho ya hofu. Ninakuja mbele zako, iko hofu inanizingira, iko hofu ya kiuchumi, iko hofu ya kimahusiano, iko hofu ya familia, iko hofu kazini, iko hofu shuleni. Ziko hofu Bwana zinanizingira katika maisha yangu. Ninaomba Bwana unihurumie. Ninaomba Bwana unirehemu. Ninaomba Baba unirehemu. Lakini Ijumaa ya leo ni shauku ya moyo wangu ni kuamini wewe, ni kutumaini wewe. Bwana, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wangu, ninaomba ukanishike mkono. Ninataka kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako. Nataka kusimama imara katika kukutumikia wewe Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie. Ninaomba Mungu wangu nisaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako Baba iwe juu yetu. Nguvu yako ituatamie e Bwana. Nguvu yako iniatamie, niweze kukujua wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu, niweze kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako, ninaomba fadhili zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea sasa kuomba mpendwa wangu, mwana wa Mungu, hebu endelea kuomba. Unajua ni mazingira gani ambayo umetamani kuona Mungu akikuimarisha kiimani, umetamani kuona Roho Mtakatifu akikuinua kiimani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninakuja pamoja na baba huyu, ninakuja pamoja na mama huyu, ninakuja pamoja na vijana hawa wa kike na wa kiume, ninakuja na watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao wamejitoa mbele zako Baba kukutumikia wewe, na mimi ninawadhabihu mikononi mwako Baba. Ninaomba ukawaimarishe. Mungu wangu, ninaomba ukawaimarishe Baba, ninaomba ukawaimarishe katika jina la Yesu. Mungu mkuu, ninaomba ukawaimarishe kwa neema na nguvu yako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawaimarishe Bwana, ninaomba ukawape nguvu mpya. Mungu wangu, ninaomba ukawape nguvu mpya Baba, ninaomba ukapate kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba washukie. Roho Mtakatifu, ninaomba wahudumie. Roho Mtakatifu, ninaomba watie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukawatie nguvu. Mungu mkuu, ninaomba ukawatie nguvu. Jehova, ninaomba ukawatie nguvu. Bwana, ninaomba ukawasimamishe tena kwa upya. Oh Bwana, hujawapa roho ya hofu, hujawapa roho ya uoga, umewapa Roho wako Mtakatifu, umetupa Roho wako Mtakatifu ili Mungu tuweze kukutumikia ipasavyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba utupe nguvu mpya. Mungu wetu, ninaomba utupe nguvu mpya kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Tupe nguvu mpya Bwana, tunapoenda kukutumikia tena leo kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaomba udhihirisho wa nguvu yako ikaendelea kuonekana Mungu juu yetu tena siku nzuri ya Ijumaa leo. Wewe ukapate kujifunua, wewe ukapate kujitukuza, wewe ukapate kuinuliwa kila kuingia na kutoka kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninasimama kinyume na kila roho, kila nguvu za giza zinazorudisha watoto wako nyuma, washindwe kukuamini, washindwe kukua katika imani, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa damu Yesu, ninaharibu kwa damu Yesu, ninaharibu kwa damu Yesu kila nguvu za giza Baba, kila nguvu za giza Baba, ninaomba ukapate kuwatia nguvu watoto wako na kuepusha na mashambulizi haya, na kuepusha mashambulizi haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninaomba nguvu yako ikapate kutuatamia. Mungu, ninakushukuru sana. Na sasa ndipo ninawaleta watoto wako Ijumaa ya leo. Mungu wa mbinguni, ninaomba ukawe pamoja nao. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawatamie. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawatie nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako waliokata tamaa, watoto wako waliorudi nyuma, watoto wako ambao wamekatishwa tamaa kwa sababu mbalimbali, Baba, ninaomba ukawatie nguvu. Inua imani zao walipokata tamaa, inua imani zao, inua imani ya baba huyu, inua imani ya mama huyu, inua imani za vijana hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukainue imani na ukapate kutushika mkono. Ninabariki kazi za watoto wako, ninabariki kanisa lako, watoto wako mahali popote ambapo Mungu amejitoa kusikia Bwana kwa ajili ya ya neno lako hili. Mungu wangu, ninaomba ukawabariki. Baba yangu, ninaomba ukawabariki. Mungu mtakatifu, ninaomba ukawabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninakutukuza Mungu kwa yote, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagibu, 0758443873. Mungu awe nawe.